Huyu mwenye ako hapa anaitwa Susan, na Susan ni mpoa wa Gilbert Kinyua. Gilbert Kinyua sasa ni yule mwenye alipatikana Friday 6 am kama amekatwa shingo pande za KNH. Unasikia sasa vile huyu madam ana describe story vile alijua. Yeye kwanza anafanyanga tu zile jobs za kuzungusha chai kwa mamtaani. Sasa akizunguka zunguka hivyo akapigiwa tenje kutoka KNH, anauliza rada, si anaambiwa kuja hapa hivi kwa hospitali, anauliza kuna ngori, anaambiwa yeye kuna ngori. Sasa ni afike kwa kwanza aende achukue ma documents mtaani, then sasa pande afike kwa hospitali. Akifika OC anapata kuna matension tension, haelewi nini na happen. Daktari mmoja anamvuta anaenda anamuingiza kwa karuma, anamchapia, by the way, sasa iko hivi na hivi mama, mpoa wako kidogo ni kama ametuacha, but sasa ile njia yenye ametuacha nayo kidogo ndio iko na ngori. Na huyu madam by the way anakuja anaonyeshwa sasa penye mwili ya mpoa wake iko, anakuja anapata imelea hapo hivyo kwa pool ya blood, anakuja anapata murder weapon iko tu hapo hivyo kwa scene bado. Na vile amekatwa shingo sasa ndio ngori juu madam ana describe anasema that yake akiangalia mpoa wake vizuri ni kama alikuwa na resist, like ikuwe alikatwa na kitu yenye ni blunt ama ikuwe sijui ni aje. So kulingana na huyu madam, yeye anasema that watu wenye wako kwa at fault hapa ni watu wa KNH, juu yeye alipeleka mpoa wake huko hivyo akiamini that ase wanaweza wakamchunga, na yeye haelewi ni aje mtu anaweza breach security protocol kama mchana time yenye kuna mwangaza inakuanga ni ngori watu kukuja kuingia huko hivyo. Sasa itakuwaje usiku ati mtu aliweza kuja kuingia huko hivyo ndani na akakuja na akapiga hii shughuli, na then itakuwaje that bado hakuna mtu mwingine mwenye alisikia hii shughuli yani huku hivi kwa hii ward mzima. So kulingana na madam anasema that this must be a very coordinated effort between watu kadhaa, hii haiwezi kuwa ati ni kitu ili happen na mtu mmoja. So Susan ana describe mpoa wake kama mtu alikuanga mloving, mtu alikuanga mcharming, eh. Anasema that mtu kama Gilbert, yeye Gilbert vile anamjua haoni reason yoyote ati ama mtu yoyote mwenye angetaka kumaliza Gilbert. Like Gilbert ni msee alikuanga anakaa poa na wasee. Hey, lakini sasa unajua wanaume ni watu wanakuanga na life mingi zenye watu hawajuangi, so itakuwa ni fit sana mazee hii story ikichunguzwa ile into deep down ijulikane rada ni gani. Juu Susan anasema walikuanga wanaishingi poa na huyu madam, na huyu Gilbert. Unasikia wamedate miaka ngapi? 11. Wasikia hizo ni miaka mingi za kukaa na msee mmoja. Hebu acha tu hope mazee justice itapatikana. Juu nimewatch madam mazee ako very broken akibonga. Utakuwa poa, utakuwa poa. Huyu mwenye ako hapa anaitwa Susan, na Susan ni mpoa wa Gilbert Kinyua. Gilbert Kinyua sasa ni yule mwenye alipatikana Friday 6 am kama amekatwa shingo pande za KNH. Unasikia sasa vile huyu madam ana describe story vile alijua. Yeye kwanza anafanyanga tu zile jobs za kuzungusha chai kwa mamtaani. Sasa akizunguka zunguka hivyo akapigiwa tenje kutoka KNH, anauliza rada, si anaambiwa kuja hapa hivi kwa hospitali, anauliza kuna ngori, anaambiwa yeye kuna ngori. Sasa ni afike kwa kwanza aende achukue ma documents mtaani, then sasa pande afike kwa hospitali. Akifika OC anapata kuna matension tension, haelewi nini na happen. Daktari mmoja anamvuta anaenda anamuingiza kwa karuma, anamchapia, by the way, sasa iko hivi na hivi mama, mpoa wako kidogo.